Uhusika ambao umeuvaa kwenye video, kuna watu walikuwa wanasema Nandy imekuwaje? Kwanza ile stip, ile kipande cha kwanza ambacho mlitizi kikionyesha ile shape yako Nandy, watu wakasema Nandy ameongeza kila ambacho anakipenda Harmonize mashine. Ilikuwaje?
Watu tu bwana.
Eh?
Nimeongeza kitu gani? Sijaongeza kitu.
Kweli kabisa.
Hamna.
Ilikuwa rahisi kufanya aina ile ya video na Harmonize kwa sababu watu wanajua wewe uko na Billnass, masuala ya wivu na nini.
Ah, mume wangu ni amna, mume wangu anaelewa kabisa. Kani kuna mtu ambaye hajui kama mimi ni mke wa mtu. Ah, lakini when it comes kuna lazima tufanye uhalisia, tunafanya uhalisia lakini sio kuvuka mipaka. Imradi kitu kiwe kizuri hapo.
Mama naye ulimtambulisha Memo kwenye ulimwengu wa entertainment. Yeah, entertainment kwa ujumla. Watu wakaanza kujiuliza pengine Nandy akianza kwenda kwenye show ataenda na Memo, lakini hatujamuona. Vipi tena mipaka imekuwaje?
Hapendi mitandao. Unaona ni mwanzishaji account. Hapendi mitandao. Hapendi kabisa na wala huo muda hana.
Yeah, kama hapendi mitandao ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata kwenye video ya Totorino?
Ya, alifanya kwa sababu pia nyimbo alikuwa anaipenda and sijui ni kwa nini kiukweli, lakini after that alivyoona nimefungua account yake, nikaa na post vitu and then nikaimba kabisa kama endelea kupost vitu vyako unavyojisikia ambavyo kidogo vyaka ananiambia mimi I'm not into mitandao sana.
The idea ilikuwa ni ya kwako kwamba Memo, kwa nini tusifanye kitu, au ni director Kenny au ni Memo mwenyewe?
Ilikuwa ni mimi kiukweli. Ilikuwa ni mimi nikawa nawaza why, kwa nini nisimweke Memo? And then nilipompa hiyo idea direct akaikubali.
Na kwa nini haikuwa surprise kwa wana Nandy Festival kumuona labda stage? Pengine wangependa zaidi kwa sababu ushawatambulisha.
Sasa sio mwanamuziki.
Kumuona tu kumsupport dada yake.
Inshallah iko siku ataonekana, lakini hapendi mitandao sasa.
Iko sawa. Kuna namna alipata negativity ndio maana anahisi kabisa sio sehemu yake.
Sidhani kama ni kwa sababu ya comments za watu au vipi, lakini yeye mwenyewe tu anapenda privacy. Yeah.
Okay. Nandy, kuna kitu umekifanya katika ile video yako na Harmonize, nimeona behind the scene. Mlikuwa kuna spray Harmonize alikuwa anazisifia pia. Sio kitu cha kawaida kuona kwa wasanii wako wanasapotiana kwenye kazi na biashara, vitu binafsi vinakuwaje. Sijui ilikuwaje hiyo bond na Harmonize mpaka kukubaliana hilo swala.
Well, kiukweli ilitokea tu naturally. Kulikuwa kuna jua sana na mimi kwa watu wanaojua, mimi nauza vipodozi vinaitwa Shushi, na one of my product yangu moja ya sunscreen ni product ambayo ina miezi kama miwili mpaka sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo nikawa nawaambia pulizeni sunscreen kwa sababu tunaenda kushoot sehemu ambapo madirector na watu wengine wote tunakaa kwenye jua kali. Tutatoka na rangi zime, kwa hiyo nikawa naambia pulizieni. And then alipopulizia akaona wow, ina smell nzuri, na akaanza kuipa sifa naturally, yani sio kama, yani imetokea tu kutokana na product niliyokuwa nimempatia.
So ni mteja wako sasa hivi wa product.
Bwana serum katika serum, katika body oil na sunscreen pia.
Nandy, nimeona umeongozana na Hanscana hapa. Kuna nani kati yako na Hanscana?
Niko na mkewe.
Eh?
Mke wake ndo ananifanya makeup, anatengeneza nywele and everything.
Acha basi Nandy.
Okay, natumai
Mke wake yuko kwenye management yangu.
Baada ya wewe kupewa ile gari, ndoto yako imetimia nadhani. Gari yako ambayo ulikuwa unatamani kuwa nayo, kuna mashabiki wakaanza kusema hii gari Nandy amenunua mwenyewe wala si pesa za Billnass. Nandy, imekaaje hii?
Hapo napenda mimi hivyo hivyo.
Eh?
Hajanunua jamani, wa chill, nimenunua mwenyewe. Kumbi kumbi chill.
Lakini Nandy uliona alichokizungumzia Gigymoney pia alisema kwamba bana Nandy naye ananifuata kwenye surgery.
Yeah, hajanunua. Amesema wallahi Gigi jamani. Mimi jamani kinaona nimefanya.
Yaani kwamba umefanya surgery.
Mbona mimi mwembamba tu?
Ndio.
Sijafanya.
Baadhi umependeza pia.
Tofauti tofauti wamekuwa haya mwisho hii na mashehe tofauti tofauti wamekuwa wakisema tofauti tofauti kwamba haiko sawa kwenda kufanya ibada labda midahalo.
Haujua tu maliza ujue. Sure.
Kwako wewe unasema bado utaendelea kwenda.
Oh, come on. Come on, I love God, man.
Ikoje?
I love God. I love God, you understand?
We all do. We all do.
Like, I'm always about where God is, you understand?
Yeah.
If God speaks somewhere, it doesn't matter where he is, you understand?
Sure.
Mimi ni Muislamu and I'm super proud about that. I'm very, very Muslim, you understand?
Yeah, sure.
Kwenye familia yetu sisi, babangu mimi anasali sala tano kabisa.
Yeah.
Mdogo wangu anayenifuata anasali sala tano kabisa. But at the end of the day, God is God. I love God, man.
Sure.
You understand? I love God.
So utaenda.
So, of course, I've been going there. Alafu usichokijua, Serafina Jerry. Am I calling you right?
Yeah, that's right.
Serafina what?
Jerry.
Yeah. So it's like, sijai kumdate mwanamke yote Muislamu, maskini ya Mungu. Started with
Jackie, yeah.
Jackie, then Sarah come out. Then after Sarah, No, Brianna.
Brianna. Sweet Brianna.
Uhusika ambao umeuvaa kwenye video, kuna watu walikuwa wanasema Nandy imekuwaje? Kwanza ile stipa ile kipande cha kwanza ambacho mlitizi kikionyesha ile shape yako Nandy, watu wakasema Nandy ameongeza kila ambacho anakipenda Harmonize mashine. Ilikuwaje?
Watu tu bwana.
Eh?
Nimeongeza kitu gani? Sijaongeza kitu.
Kweli? Kabisa.
Hamna.
Ilikuwa rahisi kufanya aina ile ya video na Harmonize kwa sababu watu wanajua wewe uko na Billnass, masuala ya wivu na nini.
Ah, mume wangu ni amna, mume wangu anaelewa kabisa. Kani kuna mtu ambaye hajui kama mimi ni mke wa mtu. Lakini when it comes kuna lazima tufanye uhalisia, tunafanya uhalisia lakini sio kuvuka mipaka. Imradi kitu kiwe kizuri hapo.
Mama naye ulimtambulisha Memo kwenye ulimwengu wa entertainment. Yeah, entertainment kwa ujumla. Watu wakaanza kujiuliza pengine Nandy akianza kwenda kwenye show ataenda na Memo, lakini hatujamuona. Vipi tena mipaka imekuwaje?
Hapendi mitandao. Unaona ni mwanzishaji account. Hapendi mitandao. Hapendi kabisa na ala huo muda hana.
Yeah, kama hapendi mitandao ilikuwa rahisi kiasi gani kumpata kwenye video ya Totorino?
Ya, alifanya kwa sababu pia nyimbo alikuwa anaipenda and sijui ni kwa nini kiukweli, lakini after that alivyoona nimefungua account yake, nikaa na post vitu and then nikaimba kabisa kama endelea kupost vitu vyako unavyojisikia ambavyo kidogo vyaka ananiambia mimi I'm not into mitandao sana.
The idea ilikuwa ni ya kwako kwamba Memo, kwa nini tusifanye kitu, au ni director Kenny au ni Memo mwenyewe?
Ilikuwa ni mimi kiukweli. Ilikuwa ni mimi nikawa nawaza why, kwa nini nisimweke Memo? And then nilipompa hiyo idea direct akaikubali.
Na kwa nini haikuwa surprise kwa wana Nandy Festival kumuona labda stage, pengine wangependa zaidi kwa sababu ushawata kuonyesha.
Sasa sio mwanamuziki.
Kumuona tu kumsupport dada yake.
Inshallah iko siku ataonekana, lakini hapendi mitandao sasa.
Iko sawa. Kuna namna alipata negativity ndio maana anahisi kabisa sio sehemu yake.
Sidhani kama ni kwa sababu ya comments za watu au vipi, lakini yeye mwenyewe tu anapenda privacy. Yeah.
Okay.
Okay.
Nandy, kuna kitu umekifanya katika ile video yako na Harmonize, nimeona behind the scene mlikuwa kuna spray Harmonize alikuwa anazisifia pia. Sio kitu cha kawaida kuona kwa wasanii wako wanasapotiana kwenye kazi na biashara, vitu binafsi vinakuwaje. Sijui ilikuwaje hiyo bond na Harmonize mpaka kukubaliana hilo swala.
Well, kiukweli ilitokea tu naturally. Kulikuwa kuna jua sana na mimi kwa watu wanaojua, mimi nauza vipodozi vinaitwa Shushi, na one of my products, product yangu moja ya sunscreen ni product ambayo ina miezi kama miwili mpaka sasa hivi ni mpya. Kwa hiyo nikawa nawaambia pulizeni sunscreen kwa sababu tunaenda kushoot sehemu ambapo madirector na watu wengine wote tunakaa kwenye jua kali. Tutatoka na rangi zime. Kwa hiyo nikawa naambia pulizieni. And then alipopulizia akaona wow, ina smell nzuri, na akaanza kuipa sifa naturally, yani sio kama, yani imetokea tu kutokana na product niliyokuwa nimempatia.
Okay.
So ni mteja wako sasa hivi wa product.
Bwana serum katika serum, katika body oil na sunscreen pia.
Nandy, nimeona umeongozana na Hanscana hapa. Kuna nani kati yako na Hanscana?
Niko na mkewe.
Eh?
Mke wake ndo ananifanya makeup, anatengeneza nywele and everything.
Acha basi Nandy.
Okay, natumai
Mke wake yuko kwenye management yangu.
Baada ya wewe kupewa ile gari, ndoto yako imetimia nadhani. Gari yako ambayo ulikuwa unatamani kuwa nayo, kuna mashabiki wakaanza kusema hii gari Nandy amenunua mwenyewe wala si pesa za Billnass. Nandy, imekaaje hii?
Hapo napenda mimi hivyo hivyo.
Eh?
Hajanunua jamani, wa chill, nimenunua mwenyewe. Kumbi kumbi chill.
Kumbe
Yeah, hajanunua.
Lakini Nandy uliona alichokizungumzia Gigymoney pia alisema kwamba bana Nandy ndiye ananifuata kwenye surgery.
Amesema wallahi Gigi jamani. Mimi jamani kinani nimefanya.
Yaani kwamba umefanya surgery.
Mbona mimi mwembamba tu?
Ndio.
Sijafanya.
Baadhi umependeza pia.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.